Vala TV, zaidi ya habari.
Bwana mtazamaji wa Vala TV, hujambo? Hii wiki imekuwa na heka heka kweli kweli kwa sababu siku ya Jumamosi pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuna kwenda kuwa na shughuli nyingine kweli kweli. Itakuwa ni shughuli ya kimataifa ambako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watakuwa wenyeji wa Raja Casablanca kutokea kule nchini Morocco. Na leo hii hamasa imezinduliwa rasmi kwa upande wa Simba na vispika vimeanza kutembea kweli kweli, na sisi kama Vala TV kama kawaida lazima tutembee kama kispika kinavyotembea na Vala na yenyewe inatembea. Nimemtembelea Mzaramo hapa. Mzaramo, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari kabisa. Joto, hali ya hewa vipi?
Nzuri nzuri sana. Unajua hapa maeneo haya bahari ipo karibu tu hapo, sijakupelekeni, ipo karibu tu. Kwa hiyo inakuwa inapiga, kwa hiyo hali ya hewa nzuri, pamoja jua kali na kijoto, lakini sio huku kidogo, kwa sehemu ya upepo.
Na mazingira ya huku naona mazuri kweli kweli, ulali njaa we mwenyewe tu, labda kuchelewa kula,
Mimi nimezaliwa hapa lakini sikai huku. Umeona? Mimi nimezaliwa huku.
ila ni mtaa wako unaujua vizuri.
Ndio mtaa wangu yani, ina maana mimi siku kama sijaenda kwenye shughuli zangu, yani naweza kuja kutembelea huku, wadogo zangu wako hapa. Kwa hiyo ina maana ndo nyumbani na hapa washikaji nini wote hawa ndo watu ambao tumekuwa wote na nini.
Bwana, leo kwa nini hujaenda kwenye kispika leo? Na ndoa hamasa yenyewe imeanza kuelekea mechi ya Jumamosi.
Nilikuwa na shughuli nyingine kuelekea Jumamosi hiyo hiyo, ndo maana sikwenda.
Wanaita mgawanyo wa majukumu kweli kweli. Bwana, tuanze kuzungumzia mechi yenu ya Raja Casablanca. Wewe kama shabiki mna maoni gani?
Mechi itakuwa tafu na mechi itakuwa yenye kuvutia. Lakini sisi tunakwenda pale, tunakwenda na confidence kubwa ya kuhitaji matokeo. Kama tutapoteza hii mechi, tukipoteza itakuwa kuingia kwetu tutaingia kwa kusuasua. Sio kwamba tunaweza kushindwa kuingia, tutaingia lakini kwa kusuasua, kwa sababu tutafanya tena mapambano makubwa ilhali twende, ina maana itakuwa na umuombee yule apoteze, umuombee, ambayo hiyo sisi hatulihitaji. Na sisi kama kawaida inavyokuwa kwa Mkapa hapo inakuwaga machozi, jasho na damu. Kwa hiyo msingi mkubwa wa kwa Mkapa tunajivunia na mashabiki wanajua ni kuujaza ule uwanja. Ule uwanja tukiujaza inakuwa mashabiki wa 12 wametimia, kuhakikisha kwamba wanasapoti wachezaji kujituma kwa hali ya juu, kwa sababu mchezaji anayecheza mule akiangalia juu tu kule, ye mwenyewe nafsi inamsuta. Mimi siwezi kucheza kwa mazoea, lazima atapambana, atapambana zaidi ya uwezo wake, ili hali kuwafanya mashabiki wafurahi.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Mwarabu vipi?
Mwarabu hatotoka, hatotoka. Hiyo uhakika hatotoka. Si kwa Mkapa kama kawaida tunatumiaga ile kauli mbiu yetu ya Kinyakyusa, tunasema kwamba kunu kwa kukaja kuisanmiena kubuja kitali. Sie pale nyumbani wakija na nguo basi wataondoka bila nguo. Kwa hiyo ile sisi ndo inatufanya sie kuwa na confidence ya kuweza kupata matokeo pale. Na wanaokuja sisi, kuna watu ujue wanakaa wanazungumza zungumza wanasema hawa wanakuja mabingwa hawa kiboko hawa wazuri. Al Ahly hakuwa mbaya. Al Ahly hakuwa mbaya.
Alikuwa bingwa mtetezi.
Alikuwa bingwa mtetezi, lakini hata alivyokuja mwanzo alikuwa yeye ndo anachukua chukua mara kwa mara, na alikufa hapa, yani ndani ya misimu miwili tu hapa mara mbili kwa Mkapa.
Wewe hiki kiburi cha kusema kwamba msimu huu Raja tuboi hapa mnakitoa wapi wakati Simba hii inachechemea kweli kweli?
Simba haichechemei. Ukisema inachechemea labda unasema kwenye ligi kwa kuwa tuko nyuma ya pointi 6. Haya yanatokea kokote, hata Man City unaweza ukasema inachechemea, kumbe kuwa bado inapambana na uhakika wa kuchukua ubingwa upo. Umeona? Kwa hiyo ina maana Simba sio kwamba anachechemea. Simba yuko vizuri. Angekuwa anachechemea asingecheza klabu bingwa. Angekuja kucheza huku kwa watu walioshindwa shirikisho. Ina maana kule pu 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 katolewa anakuja kucheza. Lakini Simba ndo timu pekee iliyoweza kuqualify vizuri, sio kwa kubahatisha. Imequalify vizuri vizuri sana. Ina maana tumecheza mechi ya kwanza tumempiga mtu 2-0, akaja nyumbani akafa tena 2, tukacheza ya pili tukampiga mtu 2, tukaja huku 2. Kwa hiyo ni timu ambayo imefanya vizuri vizuri sana kwenye hili kombe. Kwa hiyo angekuwa anachechemea hakuna. Timu inayochechemea ni Azam. Umemwona yuko wapi? Kabaki nyumbani. Geita yuko wapi? Kabaki nyumbani. Lakini huyo mwingine pia yuko wapi? Anacheza chini kwa sababu na yeye alikuwa huku juu.
Hao ndo wanachechemea, lakini kwa Simba hachechemea. Hata ukimwangalia huyo alobaki chini huko shirikisho, yeye kwenye mechi zake alishinda ile kwa tabu 1-0, kaja kwa Mkapa hapa akafanya vibaya, akaenda kule, kwa sababu timu yoyote kubwa ukisuluhu nyumbani au ukifungwa, basi wewe matarajio ya kupita ni mtihani sana. Yaani ni haitakiwi hiyo kwenye kuanzia Ulaya mpaka huku. Ndio maana unaonaga Ulaya kule unaona mechi zinachezwa nyumbani na ugenini. Unashangaa sasa labda PSG anacheza na Barcelona. Unashangaa hapa Barcelona kala 4, lakini unashangaa wakienda kule PSG anakula 6. Sasa hizi 4 bila huku kapigwaje na yeye kule 6 kampigaje yule? Unakuwa unaangalia kwa nini inakuwa hivyo. Ndo mashindano ya klabu bingwa yalivyo. Mabingwa yani mkicheza nchi na nchi ni lazima tujivunie nyumbani, nyumbani ujivunie.
Bwana mmoja wa wavunja kuni kwenye kikosi cha Simba ni Kanouté. Kanouté anakosekana kwenye mchezo huu kwa sababu ya kadi tatu za njano. Alafu mzee mzima pale Godfather wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza anarejea. Kukosekana kwa Kanouté hakuwapi shida yoyote na kurejea kwa Saido.
Kunapunguza vitu kwa sababu Kanouté ukienda hata kwa mfumo wa kukaba na kuhakikisha wale wasicheze, anafanya makubwa sana. Anafanya makubwa, lakini inategemea Simba anaingia kwenye mfumo wa namna gani. Akiingia kwenye mfumo wa kucheza, basi mimi naamini hata Jonas Mkude anaweza kufanya makubwa, pamoja ukumuona siku nyingi, lakini kwenye kimataifa unamuona kapangwa Jonas Mkude kwenye ile safu ya mbele pale, alafu Muzamili akawa chini yake anakata kuni, basi atafanya makubwa. Lakini ukiangalia Sewadogo kule aliyoyafanya balaa tumeyaona yote, kiwango kile kilichokuwa nyuma kule watu wameangalia, wameona ana improve, alikuwa anacheza mpira wa kimataifa. Sie pale tukasema kweli sasa huyu ni mchezaji wa kimataifa.
Sawa doge huyu huyu na Mkude huyu huyu ambaye hatujamuona michezo takriban mingapi hapa nyuma.
Mkude sawa hakuonekana, lakini Sewadogo alionekana yupo, kwa sababu Mkude bado yupo sasa hivi mazoezini, ana train na timu. Lakini Sewadogo tumemuona kule kwenye uwanja wenye puti nyingi, lakini ulikuwa unamuona yeye kipindi cha kwanza yeye peke yake ndo alikuwa anahakikisha anaweka mali chini na kupiga pasi zinazokuwa complete imefika. Akichukua kaomba huku, kachukua anapiga anapiga kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ina maana tumemuona anafanya makubwa. Sasa yule akipewa kazi labda ndo kocha kashaamka kaona kwamba huyu kampa kazi kipindi cha kwanza kuhakikisha hawa wanachoka, anawaumiza.
Kuni zinavunjwa.
Kuni zinavunjwa. Alafu akaja sasa akasema, wewe Saido, hebu ili eneo unaloliona ile sasa, sisi kwa kuwa boli inatembea, hebu nenda katembeze mali. Aisee, mbona utafurahi wakati huku yuko Sako? Unakaa hapa yuko John Bocco alafu yuko Baleke. Mbele kule kuna kuwa mwaya mwaya kila wakati, yaka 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 yaka, watu wanapiga uruzi majukwani.
Hatari kweli kweli. Kwenye mechi hii nyie kama mashabiki mnakuja na mfumo gani sasa wa kuhakikisha mnakwenda kutimiza wajibu wenu uwanjani?
Iko mifumo mingi imeandaliwa na msemaji wetu Ahmed Ally. Kuna watu wamepewa majukumu mamoja, kwa sababu si unaonaga vile vikundi vya ngoma vile vikundi, kuna wale wanaitwa Simba Ukawa. Simba Ukawa wale hata kama mpira hujaanza wao unawaona tu wanaburudisha, lakini mpira mapumziko wao wanaburudisha, mpira umeisha wanaburudisha. Wale wanaitwa mwanzo mwisho, mpira na maendeleo. Umeona? Sasa wale wote ukiangalia mpira wa maendeleo, ukija wekundu wa Chalinze, wekundu wa Terminal wanayo King Faida, lakini mpira pesa nao, umeona mpira pesa wote watakaa pamoja, vikundi vyote kama ya roho mbaya vyote kuhakikisha pale kutakuwa na Kigoma kwa ajili ya kuburudisha. Umeona? Lakini kwingine kote huku kutakuwa na program maalum ambayo ameiandaa Ahmed Ally. Nadhani kwenye kispika hiki atakuwa anawapa sasa mashabiki, kwa sababu kukisema mimi itakuwa mtihani, kwa sababu yeye ataanza sasa kuwapa, kuwafikishia, kwa sababu yeye ndo mhusika wa kufikisha. Kwa hiyo ina maana ataanza ili kuhakikisha jukwaa limetimia, na kama alivyosema, tulivyomsikia akizungumza leo Wasafi, anakuambia kwamba kila mshabiki wa Simba ajitahidi kwa kila hali, tunataka siku hiyo tupige wekundu tupu pale, wekundu tupu, tuvae jezi nyekundu. Lakini mimi nasema kama umekosa nyekundu, nyekundu umekosa, basi tutie nyeupe, kwa sababu wekundu na weupe inaambiwa. Umekosa nyekundu, basi usije na nguo yako ya kawaida rangi ya ajabu ajabu, basi njoo na jezi yako nyeupe.
Kama jezi hujanani basi tafuta fulana hata ya mtumba tu nyekundu safi. Najua mtumba ina kila bei. Kuna mtumba bei iko juu sana, kuna mtumba saizi ya kati, kila bei iko mpaka ya bei rahisi ya shilingi 1000 ipo. Kwa hiyo ina maana siamini kwamba hivyo, na surprise kubwa iliyofanywa kwamba viingilio vimeshushwa. Yaani viingilio sasa hivi Simba wameangalia wakaona wacha tuwashushie hawa watu wa hali ya chini wasipate tabu ya kuja. Unajua ukitoka mfano mtu anakachanika mpaka aje pale nani anakuwa katumia labda 3000, akirudi 3000.
Ni kweli kweli.
Sasa ukimuunganishia na 5000 hajakula haja nani, uitafute 25 ile. Sasa 25 hiyo, 25 anafikiria nyumbani familia na maisha yake kidogo magumu, inakuwa mtihani. Kwa hiyo pale wameweka kiingilio rafiki kabisa ni 3000 tu. Na nina hakika kila mwana Simba jezi hakosi. Hakosi. Zinaweza zikapungua, hakosi. Zitakuwa chache. Lakini nikiangalia na dadangu Fauzia yupo Belgium. Fauzia mwana Simba kindakindaki huyu. Yeye anaishi Belgium huko. I say kama jana nimeongea naye, leo nimeongea naye, anahamasisha, ananiambia Mzaramo, fanyeni juu chini kwa Mkapa ile watu 60,000 watimie. Lakini kama tutajibanabana, tunajibanabana hivi kwenye siti, kwenye ngazi ngazi, mbona tunaweza kutimiza pale watu 90,000? Kwa hiyo tujitahidi kama hiyo za nani basi tufikishe hata 90
Kwa hiyo malengo yenu wenyewe ni kuvuka idadi ya uwanja. Uwanja unabeba watu 60,000.
ikiwezekana.
90.
Ikitokea sasa na kila mtu anataka kwenda, washahamasika wengi, watu wana nani, basi tujisogeze sogeze tu, tujibane bane, kwa sababu Simba nguvu moja, basi tukae tuangalie pale watu wanafanya namna gani. Lakini bila kusahau kakangu mwingine yuko zake Dubai, yuko mji wa Sharjah, anaitwa Shehani Huseni Al-Sagaf. Pia anafuatilia, anaangalia jinsi gani, anaona siku inachelewa, siku hiyo inakuwaje hapo kufika. Nadhani jana alikuwa anaongea na ndugu yangu kabisa Jabu Hamisi engineer, yuko Zanzibar huyu. Jabu Hamisi ananiambia kesho anafunga safari anakuja hapa, atahakikisha kuja. Lakini nimeangalia sasa kitu ambacho nilichopenda, tawi la Mafinga Iringa.
Nao wanakuja.
Iringa, tawi la Mafinga walikuwa wanakaa wanasema twende wachache, lakini Casto mwenye kampuni ya Nyangema Transport amesema haiwezekani, nitakuja na familia yangu yote ya Mafinga. Kwa hiyo nao watajaa. Kwa hiyo mashabiki wafanye kila hali hii mwanzoni hivi wakati kispika kinapita, basi wajitahidi kununua tiketi haraka haraka, ila hali wale watu wa mikoani kama kina Casto Nyangema na makundi yake, basi wajitahidi wakija wao wasipate tabu ya foleni, wawe wanakata wao tu, sio wa Dar es Salaam tu tushamaliza.
Sawa. Vipi kuhusiana na uwanja? Uwanja umeanza kulindwa?
Uwanja kama kawaida. Hiyo ni itikadi yetu ya mashabiki. Hiyo ni itikadi yetu.
Lazima ulindwe.
Lazima. Wewe si unajuaga wenye Nongwa? Wenye Nongwa wale hata kama wako bize wanaweza kuingia. Wewe si unaonaga wanaenda kupokea watu. Sasa yale kwa
Mi wenye nongo siwajui, wenye nongo mi siwajui.
wenye Nongwa si hawa ndugu zetu Utopolo wana. Wewe wajui Utopolo ndio wenye Nongwa. Kwa hiyo ina maana si lazima tulinde kwa sababu hawachelewi kufanya mabaya. Kwa hiyo tukilinda mabaya hayafanyiki. Tunayaacha yale mabaya yao ya nje ya uwanja kwenda kupokea watu. Sasa hivi sijaona hata mikakati wanaipangaga kwenye mitandao kuona kwamba bwana lazima tukananiu tukawapokee. Waona, naona wana jambo linawakabili wanaemea juu juu.
Raja Casablanca wanakuja kesho.
Kama wanakuja tunashukuru, tunawakaribisha wageni wetu. Ina maana kama wapo wa kuwapokea, nadhani kuna kiongozi wangu mzee Kisiwa mara kwa mara anaenda anawapokea kwa karimu. Kama kuna korosho, vivutio vyetu sie sana ni korosho huku. Umeona? Basi tunaenda tuwape na korosho, tuhakikishe tunawakarimu vizuri. Unajua Watanzania wakarimu. Kama kuna uwezekano nafasi ipo tuwapeleke na mbugani kidogo, tukawaonyeshe mbuga na nini, alafu waje pale sasa kwa Mkapa aloujenga uwanja ule. Unajua kabila gani? Nakuuliza wewe.
Mtaje.
Nakuuliza wewe kabila gani? Anatoka wapi? Labda tuseme hivi.
Mtaje.
Mimi mtaji. Pale si kwa Mkapa. Mkapa kazi kwa wapi? Kusini. Ehe, sasa pale Raja, mimi nakwambia Raja kujisemea Makonde anasema watavita vya kuyahama, watavitafuta vya kuchacha siku hiyo ya kucheza.
Bwana
Watavita vya kuyahama, watavitafuta vya kuchacha.
Tusubiri tuone kwa dakika chache. Wape neno wana Simba wenzio sasa na Watanzania wote.
Mimi kama kawaida nasema tu kina kaka zangu Moses Bundala, lakini bila kumsahau kaka yangu Joshua Morogoro, nadhani ameshaingia, yuko Dar es Salaam. Kuna watu wa Mwanza kina Filipo Geita, kina Unyango Suba Mererani kule, rais wa Mererani, lakini pia bila kuwasahau wengine. Mimi nawaambia tu waje kwa wingi, wa wingi. Ndugu yangu Mpogolo najua yuko Mbagala tu hapa karibu, lakini tokea lini yuko bize, kwa sababu unamuonaga kwenye pilika pilika na yeye ya uhamasishaji anakuwepo, lakini nashangaa Mpogolo amekuwa kimya, lakini jana akanipigia, kuanzia leo atakuwa free, basi mambo yataanza kuwa bulbul. Kwa hiyo nawaambia tu wana Simba wote wote tuliokuwa kokote, tuzime hiyo TV, tusiende kibandaumiza, basi twende uwanjani. Kama unaona umekwama, mwambie mwana Simba mwenzako, bwana hebu nifanyie hii hisani. Kama hajakupa bure basi akukopeshe. Lakini mimi nina hakika Simba nguvu moja na upendo tunao. Basi tukiombana tiketi tutanani. Kuna watu kama watano hapa, Mzalamu nitafutie tiketi. Wamejua mimi nimeenda Wasafi. Nadhani alikuwa ndugu yangu Kisugu pale, Mzalamu mwenzangu, wakajua niko mimi. Kwa hiyo watu wakawa wananitumia wengi message, bwana uko Wasafi, uko Wasafi bwana, hizo watu wanayonunua wana Simba wenzenu nipe. Lakini kwa hiyo ina maana wale ambao watakaokosa basi inshallah watakaobahatika kuwa na kidogo wanacho, au sie tutakachobahatika tunacho kidogo, basi tutajaribu kuwapa ili mradi wakaangalie, kwa sababu ni siku muhimu kweli kweli kuhakikisha Raja ana vitaha vya kuyahama, anavitafuta vya kuchacha.
Sawa bwana, mimi nakushukuru sana, nikutegee majukumu mema.
Haya, asante sana, karibuni sana.
Tutakutana kwa Mkapa siku ya Jumamosi na tusikimbiane baada ya mechi.
Wala hamna hiyo, mwana Simba hawezi kukimbia. Tupo, tutakutana pale baada ya mechi, tutakuja kuona furaha za wana Simba. Wana Simba saa nyingine wanalewa kwa furaha, wana Simba saa nyingine wanasinzia kwa furaha. Furaha bwana haziwazuru, umejua eh? Furaha haziwazuru.
Si tusubiri siku ya Jumamosi saa 1 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watakuwa wenyeji wa Raja Casablanca, na ni mchezo ukiwa ni wa CAF Champions League hatua ya makundi, mchezo wa pili. Je, kwa Mkapa hatoki mtu, Raja atatoka ama ataendelea kubaki? Jina langu ni Double T, Teddy Tino. Wakati mwingine endelea kufurahia Vala TV.
Vala TV, zaidi ya habari.